Vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia na ukatili dhidi ya wanawake na watoto bado vipo na vinaendelea kuongezeka. Ndugu zangu wanawake wa Tanzania, sisi ni asilimia 51 ya wanadamu wote Mungu aliowaumba ndani ya nchi hii ya Tanzania. Tumeshasema sheria zipo, miongozo ya ipo, madawati ya kipolisi ipo, kamati zimeundwa 18,000, lakini bado mambo haya yanaendelea. Sisi wanawake tunaolia na hili, tukaeni tuangalie tumekwama wapi, tunakosea wapi, kitu gani hakiko sawa, ili tuweze kuyaondosha haya. Tuweze kuyaondosha haya. Kama kweli yanatuuma mioyoni kwetu, wanawake tunaweza kukaa tukajadiliana, tukayatafiti na tukaona wapi hatuko sawa na tukaweza kurekebisha. Lakini kama hayatuumi, tutayaachia yaweze kuendelea. Niwaombe sana, matokeo haya si mazuri, yanawaharibu watoto wa kike yanayowapata, wanayokumbana na matokeo haya, wanaharibika kisaikolojia. Makuzi yake yanakuwa sio yale kama hakupata mtu mzuri wa kumpa ushauri. Kwa hiyo matokeo haya si mazuri. Tukaeni tuangalie wapi tumekosea, wapi hakuko sawa, tuseme turekebishe ili matatizo haya yaondoke.